Kuna hii habari ambayo inamhusisha askofu ambaye inasadikika ameweza kujitoa uhai wake mwenyewe kwa kuamua kujinyonga ofisini kwake. So bana, hii ni taarifa ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii, sana sana katika magrupu ya WhatsApp, ambapo wengi wanatamani kujua ni kipi ambacho kimemsibu askofu huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bundala. So taarifa zinasema, habarini ndugu zangu, tumepatwa na msiba mzito wa Askofu Bundala. Amefariki usiku wa kuamkia leo. Kwa taarifa za awali inasemekana amejinyonga akiwa ofisini kwake. Sijui ni wapi huyu, kwa anayejua tuhabalishe tafadhali. So bana, baada ya kupostiwa hiyo habari, kuna watu ambao walikuja na kuweza kutoa pole, lakini kuna wale wengine ambao walibaki na maswali kichwani. Kuna huyu ambaye alisema mambo ni mengi sana, wachungaji wanapitia mengi na wanashindwa pia kuharibu, mwisho wa maamuzi kichwani ndio yanapelekea hali hiyo. Tokee Mungu awasaidie wachungaji, hususan familia za wachungaji ni hatari sana kwa afya za wachungaji. Huyu mwingine akasema bado mimi tu kwa maisha haya da, huku akiweka emoji za kulia. Kuna huyu mwingine akaja akasema da, nimepata taarifa vizuri tena, ni mtu ninayemfahamu, ni askofu wa kanisa la TCM Tanzania Christian Methodist Church ambalo linapatikana huko Ihumwa Dodoma. Ni schoolmate wetu Bihawana School, ila alitutangulia madarasa. Sikumkuta shule mimi, ila tumewahi kuinteract sana kwenye groups na nimewahi kuhudumu kanisani kwake kabla ya kujua pia ni schoolmate wangu. Da, nimekosa nguvu kabisa yani. So huyu jamaa aliweza kuelezea jinsi ambavyo anavyomtambua. Kuna huyu mwingine akasema kama askofu unajipiga suicide, waumini wako wafanyaje? Kuna mwingine akaja akacomment kumjibu akasema naye ni mwanadamu sio malaika. So bana, baada ya taarifa hiyo kuenea hapa na pale, kuna usimamizi wa kanisa ambalo yanafanyia kazi, ambapo wao wakasema kwamba uongozi wa bodi ya wadhamini yani TMC kwa niaba ya ofisi inawatangazia msiba mkubwa wa askofu mkuu wa Tanzania Methodist Church Levine Joseph Bundala kilichotokea tarehe 16 saa 2 usiku. Tunatakiwa kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu. Kiongozi wetu wa kutupa maarifa zaidi kuhusu viongozi wetu watatupa maarifa zaidi kuhusu msiba. Amina. So bana, hii ni taarifa iliyotolewa huko. So kuna mtu akaja akasema ni aibu sana mtumishi wa Mungu kujimaliza huyu, alishamwacha Mungu akabaki kimazoea ya utumishi wa Mungu na anategemea Mungu ajidhuru. So kuna huyu mwingine akaja akasema huyu kute alimzalisha mshirika, sasa kaona limeshasanuka, kaona heli yaishe. So bana, comment ni nyingi na watu wengi wamezungumza tofauti tofauti. So bana, bado tunasikilizia ni wapi ambapo tutapata fununu zaidi, source iliyopelekea yeye kuweza kujinyonga. Haiwezekani tu itokee swala 1 2 3 amwe ajinyonge. So bana, hii ndo habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. So subscribe, kula comment, turn on notification, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.